Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bayyana lana alhalala walharama fi kitabihi alaziz ala lisani nabiyhi wa rasulihi alkarim alladhi hadharana min alwuqu'i fi almaasi wa abana lana tariqa alwadih almustaqim wa khala'a ala almuttaqin hulala alridwani walghufran. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخلها عنده ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اختاره لختام الرسالة بين الأنام وجعله خاتما للأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى: ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. وقال أيضا: إن السمع والأبصار والأفئدة كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: إياكم والجلوس في طرقات. قالوا: يا رسول الله، ما لنا من مجلسنا، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوتي في الإيمان، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Wapenzi katika iman, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, nimezituma sala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba baada ya Allah kumleta yeye katika ardhi kama hii, ndiyo mimi na wewe tumepata sifa na si leo hii tunaitwa ni Waislamu, kwani hakuna neema iliyokuwa kubwa na neema iliyokuwa pana na neema inayofaa kushukuriwa zaidi ya mja kupambaukiwa kisha akawa bado ni Muislamu na ana imani. Ama baada ya hayo, ama almaudhuu alyawm, ama topic ambayo kwamba tutaizungumzia leo, tunazungumzia ama tunazungumzia sehemu ambazo kwamba ni haramu kwetu sie kuangalia, sehemu ambazo kwamba mimi na wewe haturuhusiwi kuangalia. Tahrumu nadhar ila mar'ati al-ajnabiyya, imeharamishwa siye kuangalia wanawake ambao kwamba tunaweza kuwaoa, wanawake ambao kwamba ni ajnabia, sisi hatufai kuwakodolea macho, ila ikiwa tutawaangalia basi tunaangalia bila matamanio, wala tuwe hatuna haja yoyote juu ya maangalizi yale.
wala hatuangalii pia kwa jicho la tatu. Hiyo ukiangalia unaangalia na ni basi limepita, ndio hivyo limeenda. Yaqulu jalla subhanahu wa ta'ala, anazungumza Mwenyezi Mungu aliyotukuka katika surati Nur aya ya 30. Pale mwisho mwisho utampata Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ambayo haya ni maagizo Allah anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aniambie mimi ninayezungumza na yule anayesikiliza kwamba qul, sema ewe Muhammad, lilmu'minina, kuwaambia waumini, kwa sababu tabia kama hizi wanatakikana wawe nazo wale waumini wa kikweli, waumini ambao kwamba hawajapinda, wanafuata sheria kama ilivyo sheria, waumini ambao kwamba hawashindani, inapokuja ni Mola wao ndiye kapitisha, waumini ambao kwamba hawana khiari kufanya jambo ambalo Mungu keshawaambia wafanye, ndio ambao kwamba Bwana Mtume anatumwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambie hao. Qul, sema ewe Muhammad, lilmu'minina, kuwaambia waumini, yaghudhu min absarihim, wainamishe macho yao chini. Sema Muhammad, kuwaambia waumini wainamishe macho yao chini. Sikutumia nahau nyingi, maneno mengi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia siru fil ardi wanzuru, kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia tembeeni katika ardhi alafu muangalie. Sio sheria ya kuangalia ipo, kwamba mimi akipita nitamwangalia, au maharimu wangu akipita hapa nitamwangalia ni saa moja, kwa sababu ruhusa ni moja tu, nitamwangalia mpaka apotee, nitakuwa naye tu mpaka atokomee. Haijaja hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa atuambie, qul, sema Muhammad, kuwaambia, sema Muhammad, ukiwaambia waumini, yaghudhu min absarihim, wainamishe macho yao chini. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akayarudia tena maneno yaliyokuwa matukufu ndani ya Qur'an, ndani ya sura Al-Isra aya 36. Allah anatuambia inna sam'a, hakika ya masikio yenu, wal absara, na macho yenu, hakika masikio yenu haya ambayo kwamba mnakwenda kusikilizia umbea na fitini, ilo sikio linasikia maneno hayo, ilo sikio linasikia hayo maneno yote machafu, ilo sikio linaweka, lina rekodi yote maneno machafu. Inna sama, hakika ya masikivu yenu, masikio yenu, walbasara, na macho yenu, walafida, na mioyo yenu. Vitu vitatu: macho, masikio na moyo. Kullun ulaika kana anhu mas'ula, vyote vitu hivi vitasailiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, vyote utaulizwa navyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha utaulizwa siku hiyo juu ya neema zote tuliyowapea. Macho utaulizwa nayo, mdomo utaulizwa nao, masikio utaulizwa nayo, hata moyo utaulizwa nao, hata akili ulivyoitumia utaulizwa nayo. Ndugu yangu katika imani, tujiweke wazi na tuwe tunajua ya kwamba hakika masikio, macho, mioyo vyote vitasailiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na si ati Mwenyezi Mungu anakuuliza kwamba yeye hajui, wewe uwe na choice kumdanganya au kumwambia ukweli. Hapana. Na kuyathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anajua kila kitu kilichokuwa kwetu sisi wanadamu. Angalia katika Sura Al-Ghafir aya 19, Allah anabainisha kwamba yote anayajua akisema ya'lamu kha'inatu aini wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua khiana, anajua kilichofichwa ni macho, kilichokuwa ndani ya macho, ndani ya mboni la jicho Allah anakijua. Wama tukhfi sudur, na yale yote Yaliyopitwa na moyo Allah pia anayajua. Sasa ni mimi na wewe tunapewa matangazo yote haya, tunaelekezwa kote huku ili mimi na wewe tuweze kuwa wema, kwa sababu yote tunayoyafanya ni mitihani tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatutahini ili mimi na wewe tuweze kuongokewa, tuweze kuona wazi, huku tukifuata tutaenda kupondokewa na kuingia mahala kubaya, ili tuweze kujiweka sawa, ili sehemu ya sawa Allah akatupende na atupatie pepo, kwa sababu kunako kila kitu ambacho kwamba ukikifanya ni kheri na Mungu atakupenda, vimewekwa viko open, na kila kitu ambacho kwamba ni cha shari na ukikifanya Allah atakuadhibu pia kimewekwa kiko open. Hivyo mimi na wewe choice yetu tuangalie usawa, kwamba ndio usawa na ndio njia ya sawa, tuifuate tukawe sawa, tuingie katika peponi tukaishi tukiwa sawa. Lakini tukiendekeza maovu, tukayatenda maovu, maovu yakatuingiza ndani ya uovu, tutaingizwa mahala paovu, tukaishi maisha mabovu. Ndugu yangu katika imani, haya yote tunaambizana kwa kuyastiri macho, kutoyapeleka sehemu ambayo kwamba si sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutufahamisha yote, tunakuja kumuona tena anatuambia katika Suratul Fajr aya ya 14, Allah anasema inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yukatika yani ni kama anakuvamia Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote ambacho kwamba utakifanya kwa njia ya kutaka kujibia, Allah subhanahu wa ta'ala kisha kuona. Mwenyezi Mungu anaona, Mwenyezi Mungu anatufuatilia, ndugu zangu katika imani. Lidha ni mimi na wewe tuwe waangalifu kutokamana na mato penye tunayapeleka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa ama ananakiliwa katika hadithi iliyopokewa na Aba Huraira, ama Aba Huraira radhiyallahu anhu qala, hadithi iliyopokewa na Aba Huraira, Aba Huraira radhi za Allah zimwendee naye, anasema annabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zifikie yeye, qala, Mtume kasema, kutiba ala ibn adama nasibatun min az-zina mudrik dhalika la mahalata. Asema Bwana Mtume kwamba anaandikiwa mwanadamu kutokamana na viungo vyake ambavyo kwamba vinazini. Kila kitu ambacho kwamba kitakuwa kimezini kinaandikiwa, kila uzito wake utakuwa ni wenye kuandikwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuvieleza vitu ambavyo kwamba huzini. Lidha, unaweza tembea ukasema mimi si mzinifu, mimi sishuhudiki, mimi sizini bwana, mimi niko kadha, mimi niko, ukataka kujipiga kifua mbele za watu, mimi siwezi tamani cha mtu, mimi sitamani mtu. Lakini hebu twende tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotufundisha viungo vile ambavyo kwamba vinazini. Bwana Mtume akaanza kuwaeleza masahaba, akawaambia alainani zinahuma nadhar, macho mawili kuzini kwake ni kwa kuangalia. Macho huzini kwa kuangalia. Waludhunani zinahuma istimaa, na masikio mawili kuzini kwake ni kusikia, na masikio huzini kwa kusikia. Walisanu zinahu alqalam, na ulimi kuzini kwake ni kuongea. Hivyo macho huzini kwa kuangalia, umeangalia ukatamani, na masikio huzini kwa kusikia, ulisikiza mpaka ukatamani. Walisanu zinahu kalam, ulizungumza ulizungumza ukapeana, ukajipea sifa, ukapeana masifa mpaka ukafanya lile tendo ambalo kwamba ilikuwa nia yako. Waliyaddu zinaha batshu, na mkono kuzini kwake ni kutomasa. Warajulu warijlu zinaha khutwa, warijlu zinaha khutwa, na miguu kuzini yake ni kutembea. Mguu hupeleka, mguu hukupeleka. Kuzini na mguu ni zile hatua, steps.
Walqalbu yahwa wa yatamanna, na moyo huingiwana, moyo huwa hujawa na hawa, wayatamanna, na ukatamani. Wayusdiqu dhalika alfarju au yukdhibuhu, na tendo hili lote la viungo vyote husadikishwa ni utupu. Utupu ndiyo husadikisha ama utupu ndiyo hupinga ukakataa maneno hayo. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha kwamba macho yetu tuyainamishe chini kwa kutoangalia sehemu ambazo kwamba zitapelekea mpaka macho yatazimi. Masikio yetu tuwe ni wepesi wa kuweza kuyahifadhi kwa kusikiliza vitu vya upuzi na vitu ambavyo kwamba vitatupelekea mpaka tuweze kuzini. Ndimi zetu tuweze kuzichunga kwa kujibobokea au kuongea ovyo ovyo au kuongea hata kama tunajijua, na tuangalie zaidi yale tunayoongea yanatupelekea mwisho ni nini, au result itakuwa ni nini. Na mikono yetu tuangalie zaidi sehemu ambayo kwamba tunaiingiza na kugusa, na miguu yetu na steps zetu tuangalie zaidi sehemu tunazokwenda, na mioyo yetu tuiangalie zaidi vitu gani tunavutika na vitu gani tunavitamani. Wakadhalika tuangalie
Na tupu zetu ni sehemu gani ambazo kwamba tunastahiki sisi tuweze kutumia, ama ni sehemu gani sisi hatufai kuzitumia. Lidha yote haya tumefundishwa kupita kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahadhari kubwa ni nini? Tahadhari kubwa ni kutoangalia vitu mpaka vitu vile vikakusahaulisha mengine, vikajaa katika moyo mpaka ukavitamani vitu kama hivyo. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutufundisha haya yote, yeye amerudi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, imetokana hadithi na Sa'id al-Khudri radhi ya Allah imwengeme, imetokana na Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Bwana Mtume amesema kuambia masahaba, iyakum wajulusa fi turuqat, tahadharini na kukaa vikao vya njiani, vikao vya magari, vijiweni. Epukaneni na vikao vya vijiweni. Qalu, Bwana Mtume aliposema hivyo, qalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ma lana fi majlisina, hatuna sisi lolote ambalo kwamba tunafanya pale, ni katika vikao tu. Kuntum natahaddathu fiha, pale hapana lolote lingine zaidi isipokuwa tunazungumza tu mambo ya kawaida. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema, faidha abaitum ila almajlis, basi ikiwa mtakuwa hamna sehemu za kukaa isipokuwa pale, faatu tariqa haqqahu, ipeni njia haki zake, ipeni hiyo gari haki yake, ipeni kijiwe haki yake. Qalu, masahaba wakasema, wama haqu tariqa ya Rasulullah, ni zipi haki za njia au ni zipi haki za vile vikao vile, ni zipi haki za pale kijiweni? Qala, Bwana Mtume akasema, Nini katika kikao chenu hiki? Ni kipi kilichowakusanya mmekaa hapa mnaongea au mnafanya nini? Fakulna, Sahel akasema, fakulna, asema tukasema, innama qaadna lighairi ma ba'd, hakika sisi tumekaa si kwa lengine wala si kwa ubaya, tumekaa tu tunazungumza, wanatahaddathu, tunafikiria, natafakar wanatahaddath, tunatafakari na vile vile tunaongea tu mazungumzo ya kawaida. Bwana Mtume akasema, basi iwapo haya ndiyo mnayoyafanya, haya ndiyo yale ambayo kwamba mnafanya katika hiki kikao chenu, basi hiki kikao chenu nacho kipeni haki yake. Hiki kikao kipeni haki yake. Wakataka kujua haki ya hiki kikao ni nini. Bwana Mtume akawaambia, rehma na amani zimfikie, ghadhul basar, inamisheni macho yenu chini katika hiki kikao chenu. Ila ni popote na popote na popote tutakapokaa, haijalishi tunafanya shughuli gani, pale mahali ni macho yetu yainamishwe chini, macho yetu ni tuangalie chini. Hadithi ile iliyotangulia ya haki za njia, Bwana Mtume amewaambia inamisheni macho yenu chini, neno la mwanzo. Na hapa ni neno la pili, wamekaa wametegemea kwenye kibaraza, wanaongea, wanasema wanatafakari na wanaongea. Bwana Mtume anawaambia ipeni haki kibaraza. Wakauliza haki yake ni nini? Bwana Mtume akawaambia inamisheni macho yenu chini. Ikija ni waumini, basi wanawake ni waumini, wanaume ni waumini, mabarobaro ni waumini, wasichana ni waumini, wazee ni waumini, ajuza ni waumini. Yaani watu wote tukikaa katika vikao vyetu, macho isiwe kama macho yetu yasiwe ni yenye kuangalia angalia kando, tuinamishe macho yetu chini, kwa sababu sisi ndio wale wale waumini ambao kwamba wameambiwa angalie chini. Bwana Mtume akasema ghadhul basar, inamisheni macho yenu chini. Waraddu salam, alafu rudisheni salamu, mkipewa salamu itikieni. La mwisho Bwana Mtume akaambia wa husnul kalam, alafu muongee maneno yaliyokuwa mazuri. Sio mmekaa, lakini akipita mtu topiki yenu inakufa, mnabadilisha topiki yenu, alafu mnaanza kumuongea yeye mpaka apotee. Akipita wa kishogo, topiki inakuwa ya kishogo. Akipita miguu minene, topiki ya miguu minene. Akipita mfupi, topiki imegeuka. Haya sio maneno ambayo kwamba tunatakikana kuongea. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba mambo mengi, na vile vile hadithi iliyopokewa na Jarir radhiallahu anhu qala, Jarir asema saaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema nilimuuliza Mtume rehma na amani zimfikie, alinadhara alfijaati, nadhara alfijaati, faqala, Bwana Mtume akasema, muda alipomuuliza nadhara alfijaati, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni kuyatumia macho vibaya, ni kuangalia angalia sana. Tena pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Akiwa anawafundisha masahaba namna ambayo kwamba inatakikana mimi na wewe tuweze kwenda na macho, kwa sababu haya macho ni amana, na tukienda tofauti kupitia amana hii ya macho, mimi na wewe tutaenda kuambulia mahala pa shida, mahala ambapo kwamba mimi na wewe hatupo tayari hata kwa sahihi kwamba eti patokee mbele yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi iliyopokewa ama hadithi inayotokana na Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, Ummu Salama anasema siku moja, Ummu Salama anasema radhi Allah ifike yeye, kuntu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema siku moja nilikuwa kwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye, wa indahu Maimuna, asema tukiwa na Maimuna, fa aqbala Ibnu Umm al-Maktum, alafu akatokea mbele yetu anakuja sahaba kwa jina Umm al-Maktum. Sahaba huyu alikuwa ni kipofu, mtu mzima, na wakati huo ilikuwa ni wakati ambao kwamba haijazungumzika mambo na amri ya hijab.
Anatuambia wadhalika baada an umirna bilhijab, na hilo ni baada ya kwamba alikuwa tumeletewa amri ya kujifunika hijab. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani alipomuona Abdullah bin Ummi Maktum anatokea, akawaamrisha wakeze, akawaambia jitandeni au jifunikeni hijab. Wakeze wako area, bibi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wako pale na Bwana Mtume yuko pale. Kidogo akatokea kipofu. Kipofu alipokuwa yuaja, Bwana Mtume akawaambia wakeze wajitande, na sikujitanda tu, ila waondoke, abaki yeye Bwana Mtume aje azungumze na huyu sahaba wake. Fakulna, Umu Salama asema, tukasema ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, alaisa huwa ama la yubsiruna wala yaarifuna, yeye ni kipofu. Huyu Abdullah bin Umm Maktum yeye ni kipofu, hatuoni wala hatujui, hatuoni wala hatujui ya Rasulullah. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, kwa kuwa hii amri ya watu kuangalia chini, amri ya watu kuwa mbali, kutoangalia sehemu ambazo kwamba kwao ni kule kuangalia sehemu ambazo kwamba ni haramu kwao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wakeze wake, wanalalamika, wameambiwa ingie ndani. Bwana Mtume amewaambia wakeze waingie ndani, wake wanawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni kipofu, hatuoni wala hatujui. Sasa kuna shida gani tukibaki? Bwana Mtume anawaambia ingieni ndani. Akawauliza, yeye ni kipofu, je, nyinyi nanyi pia nanyi hamuoni? Au nyinyi hamsikii? Au nyinyi hamumjui? Nyinyi mnamuona, nyinyi mnamsikia, nyinyi mnamjua. Licha ya yeye kutowaona, pengine mnaweza kupata kijisababu tu kwa kuangalia yenu mkaathirika na yale. Hadithi hii imepokewa na Abu Dawud na Tirmidhi, waqala, na akasema hadithu hasan sahih, ni hadithi iliyokuwa nzuri tena ni sahihi. Ndugu zangu katika imani, jicho linataka lifungwe kisawasawa, liangalizwe chini. Wa Abi Sa'id radhiyallahu anhu, imetokana hadithi na Abi Sa'id radhiya Allah ifikie yeye, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, la yanzuru rajuli ila aurati rajul, asiangalie mtu kuangalia uchi wa mwenzie, asiangalie mwanamume kuangalia uchi wa mwanamume mwenzie. Ni macho, kazi ya macho. Asiangalie mwanamume uchi wa mwanamume. Wala mraatun ila aurati mraati, wala mwanamke asiangalie uchi wa mwanamke mwenzie. Hivyo si ati tuko wanawake peke yetu mkaamua mvae vile ambavyo kwamba mnavaa nguo za maajabu maajabu. Hii hadithi hii inazima neno hilo lisiwepo. Sisi ni wanaume tu bwana, acha tubakie tu hivi hivi, robo uchi au nusu uchi. Pia hapo imekataa hadithi hii. Asiangalie mwanamume kuangalia uchi wa mwanamume, asiangalie mwanamke kuangalia uchi wa mwanamke. Wala yufdhi rajulu ila rajuli fi thawbin wahid, wala wasijifinike muda wa kulala, wala wasijifinike, wala asijifinike mwanamume kwa mwanamume nguo moja. Eti mnalala mjifinike nguo moja, wanaume wasifanye hivi. Wala tafidhi mraatu ila mraati fi thawbin wahid, na wala wanawake kwa wanawake wasijifinike nguo moja. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Ndugu zangu katika imani, laiti tutamwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume likitaka mimi na wewe tuwe sote tuko katika maisha sahali, maisha yaliyokuwa yanapendeza, maisha yasiyokuwa na karaha, maisha ambayo kwamba yatatufanyisha mimi na wewe tukawe ni vipenzi kati ya wale vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa qul, sema ewe Muhammad, kuwaambia wafuasi wako, hebu waambie hivi wafuasi wako. Akauliza labda niwaambie vipi? Akawaambia qul, sema ewe Muhammad, sema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni. Yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu.
Sasa haya yote ambayo kwamba tunaambiana ni njia za kwamba tunamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumfuata yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo tutaambulia kuweza kumpenda Allah, kwa sababu tumeipata njia. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswa, hakika mnacho kigezo chema ummati Muhammad, na kigezo chenyewe ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mafunzo haya na kwa uelekezi kama huu na kutokamana na njia kama hizi na mabembelezo na njia na tarbia na mipangilio ambayo kwamba Bwana Mtume anatuonyesha kwamba usifanye hivi, fanyeni hivi, msipende kwenda hivi, nendeni hivi, mkifanya hivi Allah atawapenda, mkifanya hivi Allah atawachukia, mkielekeza hivi Allah hivi ndivyo anataka, mkitoelekeza hivi Allah atawachukia. Sasa ni vitu ambavyo kwamba tumeonyeshwa kila njia, ndipo ni mimi na wewe tuweze kufuata mwelekeo uliokuwa sawa, ili Allah atupende na akatuingize mahali pema. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimie niliyezungumza na wewe uliyesikia. Ama la mwisho tunaambizana ya kwamba ewe mwangaliaji wa chaneli yetu hii Mwaisha Khairat, usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika grupu zingine na zingine. Ukifanya hivyo ndio itakuwa nami umenisaidia ili tuweze kufikisha mbali risala na nyujumbe kama hizi ambazo kwamba ni mimi na wewe tunaambiana na kukumbushana kutokamana na dini yetu, yale ambayo kwamba hatujayafanya ili tuweze kuyafanya, na tunayoyafanya basi tuweze kutilia mkazo zaidi kwa kuyafanya. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna mimman yasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma rabbana ighfir lana ma'a alwalidina warhamhuma kama rabawna as-saghara birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.